Rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji wetu katika kipindi chetu hiki cha tafsiri ya Qur'ani katika sehemu ya mwisho ya Qur'ani ambazo ni juzuu tatu. Tukizungumza baadhi ya ahkamu mbalimbali zilizokuja katika hizi aya kupitia tafsirul ushri al-akhir. Katika aya zilizopita tumezungumza Suratul Mumtahina mwanzo wake, lakini pia tukataja sababu ya kuteremka mwanzo wa Suratul Mumtahina na aya tatu zilizofuata zikieleza tabia ambayo Waislamu wanakuwa nayo ya kuwapenda watu wasiokuwa Waislamu ambao ni makafiri. Lakini pia Qur'ani imekuja kuelezea matukio yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati maswahaba wakiwa katika mji mtukufu wa Madina, alipotuma sahaba Hatib bin Abi Balta taarifa kwa ndugu zake walikuwa Maka, na kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akalikemea jambo hilo. Leo hii inshallah tutaendelea na Suratul Mumtahina tafsiri yake, na kabla tujaendelea tusikilize kisomo cha aya ambazo tutakuja kuzitafsiri biidhnillah. Kwa hiyo tumsikilize shekhe kutoka Sudani huyu akitusomea aya ambazo tutakuja kuzitafsiri baada ya kisomo. Tupate mapumziko mafupi tukiwa tunasikiliza kisomo hiki, kisha turudi kuja kuzungumza kuhusiana na maana ya hizo aya zitakazosomwa. Faliyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله.
Naam, karibuni tena baada ya kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo. Hizo ni jumla ya aya ambazo tutakuja kueleza tafsiri yake na maana zake. Kwa hiyo tuwe pamoja inshallah katika kipindi hiki katika muda mchache tukizungumza hizi aya zilizokuja baada ya mwanzo wa Suratul Mumtahina. Ndugu zangu katika imani, tukikumbushia kwamba aya zilizopita zimekuja kukataza moja kwa moja watu kuto kuwapenda wale wenye kumfanyia uadui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Na kisha Mwenyezi Mungu akataja kwamba watu hawa pia wamediriki kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Waislamu. Kwa hiyo tusiwapende na tuwapige vita. Na aya nyingine iliyokuja baada ya hiyo Ni kusema kwamba hawa makafiri ambao tunawapenda, iwapo kama tukikutana nao wanatufanyia uadui, wanatupiga na kutukana, na mtu na wenyewe pia wanatamani laiti watu wote wangekufuru wakawa kama wao. Kwa hiyo zote hizi zilikuwa ni siaki za aya ambazo zilizokuja kufafanua uadui wa makafiri juu ya Waislamu. Baada ya hapo, bila shaka tulikuwa tumejua kwamba Hatib bin Abi Balta alitaka kuvujisha siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, kwa sababu kule Makka kulikuwa kuna ndugu zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kutufundisha sisi kwamba watu wasiokuwa Waislamu, hata kama ni ndugu zetu wa karibu, hata tutawaonyesha huruma ya kiasi gani, upole wa kiasi gani, lakini pia tukiwaonyesha, tukiwafanyia wema, bado hawatatusaidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akataja, akazungumza, akasema lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, kwamba vizazi vyenu na watoto wenu hawatakunufaisheni siku ya Kiyama. Bali akasema yafsulu bainakum, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawatenganisha. Siku ya Kiyama hakuna ansabu, ndugu zangu. Siku ya Kiyama hakuna nasabu za aina yoyote. Huwezi kusema fulani bin fulani au fulani bin fulani. Siku ya Kiyama nasabu hamna. Mwenyezi Mungu hicho kitu atakiondoa. Ndio maana akasema yafsilu bainakum, Mwenyezi Mungu atatenganisha baina yenu. Wallahu bima ta'maluna basir, na Mwenyezi Mungu kwa yote mnayoyafanya ni mjuzi na anayaona. Kwa hiyo Mungu alitaka kusema kwamba unaposhikamana na dini, shikana na dini yako, nafanya yale ambayo yakukunufaisha kesho akhera. Lakini ukiacha kushikamana na dini, ukaacha kuifuatilia dini, ukaacha kutenda yale uliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwa sababu tu ya watoto wako, kizazi chako, familia yako na ndugu zako, moja ya siku, siku ya Kiyama, undugu huo utakuwa hamna. Na ndio maana Allah akasema yauma yafirru almar'u min akhihi, mtu namkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa akhihi, na mke na ndugu zake. Kwa hiyo hawa wote ni watu ambao Mwenyezi Mungu kawataja katika aya, akimaanisha kwamba ni watu wa karibu ambao wanaweza wakawa ni watu wa karibu na mtu, lakini ndani ya siku ya Kiyama utakuwa hamna mambo hayo, kila mmoja atakuwa na nafsi yake akishughulishwa na ya kwake. Na Allah akasema katika aya nyingine, likulli mri'in minhum yaumaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo la kumshughulisha. Kwa hiyo ndugu yangu, usiache kutekeleza dini, usiache kumfuata Mwenyezi Mungu na mtume wake eti kisa kuna baba au kisa kuna mama au kisa kuna mjomba au baba yangu sijui ni shehe wa vipi. Dini haina ushehe, dini haina baba, dini haina mama. Masala ya dini ni masala yanayoambatana na muumba Allah ambaye aliyekuumba akakuleta duniani, akakupa riziki, akakuhuisha, akakufisha. Mwenyezi Mungu amekupa macho unaona, Mwenyezi Mungu amekupa mdomo unaongea, miguu unatembea. Kwa hiyo inapokuja nafasi ya kuingia katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwa wazazi hawana nafasi. Na ndio maana mtu anapotaka kusilimu, hata baba yake akatae vipi, mama yake akatae vipi, akitii sheria, akitii amri ya baba na mama ya kutoa kusilimu, mtu huyu anakuwa amepata dhambi, anapata makosa. Na baba akiweka pingamizi, kijana au binti akasema mimi nitasilimu tu kwa sababu Uislamu ndio dini ya sawa, kwa hiyo haitamdhuru laana ya aina ya mtu yoyote duniani, awe baba, awe babu, iwe nchi, awe rais, awe mfalme, kwa sababu hii ni haki ya mtu na yeye ndiye atakayeulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunawalingania pia wale ambao wanaotaka kuingia katika Uislamu lakini wanachelea labda pengine wazazi wao, wanachelea ndugu zao, wanachelea familia yao. Ndugu yangu Muislamu au wewe ambaye unanisikiliza pengine sio Muislamu, ingia katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini wala haitakuwa eti kwamba baba atakulani eti radhi. Maana wengine wanasema baba ataniachia radhi, akuachie radhi 10,000 lakini hazitakudhuru chochote, kwa sababu hujavunja heshima yake, hujavunja haki yake. Hii ni haki baina yako wewe na baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna kaida ya kisheria inasema la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, huwezi kumtii mwanadamu katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunasema kwamba wewe Mkristo, wewe kafiri, wewe usiyekuwa na dini, ingia katika Uislamu. Ingia katika Uislamu, utakuta ulichelewa kuingia katika Uislamu. Utakuta haki zako za msingi, utakuta haki yako za kuzungumza, utakuta haki yako ya msingi katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika mirathi, katika mali, katika kila aina ya sekta. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mtu halaumiwi Kuwakhalifu wazazi wake kisa kuingia katika dini ya haki. Bali anapotoka katika dini ya haki akaingia katika ukafiri akampinga baba yake, hapo tena sio tu kwamba anapata dhambi ya kumwasi baba yake, lakini baada ya kuombwa atubie akakataa, hukumu ya kisheria inasimama kwake ambayo ni hukumu ya kukatwa kichwa. Kwa hiyo kukatwa kichwa, watu wasichukue madaraka mkononi. Kukatwa kichwa maana yake lazima kwanza kesi ipelekwe mahakamani katika sheria, katika mahakama ya Kiislamu, kisha upelelezi uwekwe, ufuatiliwe, na kisha mashahidi waletwe. Baada ya kuletwa mashahidi na tayari haki ikawa tayari imekamilika na upelelezi, hakimu anaweza akatoa hukumu. Hakimu akishatoa hukumu tayari inabakia ni tanfidhi, lakini anapewa fursa huyu aliyehukumiwa kuweza kukata rufaa pengine katika lugha ya kisheria, katika lugha ya Kiarabu wanasema istinaf. Anaweza akafanya istinaf kwenye mahakama nyingine kwamba mimi nimehukumiwa kadha kadha kadha, lakini kosa liko hivi, kesi ikarudiwa upya, lakini mwisho wa siku ikihukumiwa kwamba akatwe kichwa, basi itakuwa tena hamna jambo lingine. Kwa hiyo umuman sio masala mepesi kama wanavyosema sio Uislamu, Uislamu dini ya kuuana, dini ya kufanyaje. La, ni mahakama ambazo zinawekwa za Kiislamu na kosa linafuatiliwa na linaangaliwa kosa lililofanyika linalingana na kuuliwa au linalingana na kukatwa mkono au linalingana na kupigwa viboko, vitu hivyo. Lakini pia bado ndani ya Uislamu kuna masala yanayoitwa ta'zir, ahkamu ta'ziria. Hakimu anaweza kaangalia kosa akaliona kwamba hili kosa sio la mtu kukatwa kichwa, afanyiwe ta'zir, akafungwa miaka kadhaa na viboko au akatozwa faini na vitu vingine. Kwa hiyo hayo yote yapo, watu wanachukulia dini yetu ya Uislamu kwamba ni dini ya kuuana, lakini ni kutokuwa na elimu au kukosa elimu wale wanaoifikisha ile dini katika jamii. Tunasema kwamba Uislamu wetu ni dini ya amani na haina matatizo, lakini pia tunawaita wasiokuwa Waislamu waingie katika dini haraka iwezekanavyo kabla hawajaondokewa na haya maisha. Ndugu yangu, umepewa maisha haya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah amekuumba akakuleta katika dunia. Baada ya kukuleta katika dunia, hukutuma maombi wewe, wala hukuomba chochote, wala hukuomba uwe ufanyiwe mwanaume, uwe mwanaume au uwe mwanamke. Lakini Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na neema zake akakuleta duniani, akakupa maisha, akakupa nguvu, amekukuza ukiwa ni mdogo, hutambuliki wala hujulikani, mpaka umefikia umebaligh, umekuwa ni mtu sasa unaelewa. Sasa usije ukaenda kumwabudu kiumbe mwingine, ukamwabudu Yesu, ukamwabudu sijui nani. Kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna wengine wanaabudu mpaka tupu za wanadamu, waliyadhu billah. Ukienda India utakuta madini tofauti tofauti, dini ya ng'ombe, dini sijui ya vitu gani. Ala kule hali kila mmoja anaingia katika mambo yake. Umuman tunasema dini ya haki ni Uislamu, lakini pia ndio dini ya mitume waliotangulia, lakini ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia tuwe Waislamu. Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani baada ya Mwenyezi Mungu kuzungumza kwamba wazazi, watoto, familia kwa siku ya kiyama hazitakuwa na manufaa kwa mtu isipokuwa ibada zake alizozifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza jambo lingine ambalo ni muunganisho wa matukio yaliyotokea wakati wa Mtume, hasa kisa cha Hatib ibn Abi Balta na kisa kilichotokea kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Kiufupi, Nabii Ibrahimu alayhi salam alizaliwa katika familia ambayo watu wote walikuwa ni makafiri, kama alivyozaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baba na mama walikuwa si Waislamu. Kwa hiyo bahati mbaya kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wazazi wake walikufa mtume akiwa bado ni mdogo, hasa baba yake alikufa akimwacha mtume akiwa katika tumbo la mama yake. Baada ya kufa baba yake akazaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri mdogo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampoteza pia mama. Kwa hiyo wote wawili walikufa si Waislamu. Na kwa kauli yake mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wazazi wake wako motoni, mpaka siku ambayo alivyokuja bwana mmoja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza aina abi, baba yangu yuko wapi? Akikusudia ameshakufa, yani anataka aambiwe yuko peponi au yuko motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema finnar, baba yako yuko motoni. Yule bwana akatahamaki na akatokwa na machozi akalia, akajisikia vibaya sana. Mtume akamwambia abuka wa abi finnar, baba yako na baba yangu mimi wako motoni, sio wewe peke yako.
Sawa. Kwa hiyo unakuta kwamba unaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika familia ambayo sio ya Kiislamu, lakini pia ndugu zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni vigogo wa kikafiri katika mji wa Makka, akiwemo Abu Jahal, Abu Lahabi na wengineo ambao ni wakubwa waliokuwa katika viongozi wa Makuraishi katika mji wa Makka. Kwa hiyo Nabii Ibrahim alayhi salam pia baba yake alikuwa ndio kiongozi mkubwa wa kuabudu masanamu. Kwa hiyo akazaliwa Nabii Ibrahim katika kile kizazi. Baada ya kuzaliwa Nabii Ibrahim katika kile kizazi, taban yani tunajua Ibrahim ni mtume, akapewa utume na akaamrisha afikishe ujumbe wa kuamrisha watu wote na kuwafundisha watu wamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na wasiabudu masanamu. Na katika dawa hiyo ndio sababu ya yeye kuunguzwa katika moto. Alitengenezewa moto baada ya kuvunja vunja ile masanamu, amewalingania, akamlingania na baba yake, baba yake akakataa. Kwa hiyo alichokifanya Nabii Ibrahim hakuwa na huruma kwamba baba yangu anafanya kadhaa, la, isipokuwa Nabii Ibrahim mwisho wa siku aliyavunja vunja masanamu yote waliokuwa wakiabudu na kuliacha jisanamu moja kubwa, akalivisha shoka. Wale watu walivyokuja wakauliza, nani kafanya matendo haya kwa miungu yetu? Ibrahim akamwambia, muulizeni ule mkubwa aliyebeba shoka kama anaweza akazungumza. Kwa hiyo wakarudisha akili wenyewe, wakajiongeza wenyewe wanaita. Wakajiongeza wakaona huyu anayesema maneno haya ndio aliyewavunja vunja miungu yetu. Kwa hiyo kupitia baba yake huyo huyo akasema, hariquhu wansuru alihatakum, muunguzeni kwa moto, afilie mbali, apotelee mbali na muinusuru miungu yenu. Katika kisa cha Ibrahim tunakuta kuna vitu vingi sana ambavyo tunajifunza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuthibitisha kuwa watoto na vizazi mbele ya Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama havitatusaidia chochote, akataja aya hii hapa ambayo iliyokuja kuambatanisha matukio yaliyotokea baina ya Hatib ibn Abi Balta na baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale makafiri wa Kikureishi walioko Makka ambao Hatib ibn Abi Balta alikuwa anawaonea huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu, hakika imekuwa ni kiigizo chema. Faqad kanat lakum uswatun hasana, hakika kimekuwa ni kiigizo chema kwenu ninyi Waislamu, fi Ibrahim, kwa Nabii Ibrahim, walladhina ma'ahu, na wale waliokuwa na Ibrahim katika wafuasi wa Ibrahim. Yaani Mwenyezi Mungu anasimulia kusema kwamba Nabii Ibrahim na watu wake waliomwamini, kwenu ninyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chema sana. Mungu akaanza kutaja ni kiigizo chema katika ninyi. Kwa lipi? Lipi ambalo tunajifunza kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam? Lakini usisahau kwamba adui mkubwa wa Nabii Ibrahim alikuwa ni baba yake. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, idh qalu liqaumihim, pindi Nabii Ibrahim na watu wake waliposema kuwaambia watu wao, yani idh qalu, waliposema Nabii Ibrahim na watu wake, liqaumihim, kuwaambia wale makafiri ambao wanaowapinga Nabii Ibrahim, wanaompinga Ibrahimu na watu wake. Sawa ndugu zangu katika imani, waliposema walisema nini? Inna buraa'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Wale Nabii Ibrahim alayhi salam na watu waliomwamini, yani maswahaba wa Nabii Ibrahim, twasema ukiangalia kwa mtume ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Kwa hiyo walisema kuwaambia makafiri wa zama hizo za Nabii Ibrahim kwamba inna buraa'un minkum, hakika sisi tumejitenga na ninyi, hatuko na nyie, wa mimma taabuduna min dunillah, na vile mnavyoviabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, kama tulivyozungumza nyuma hapo ni kwamba watu wa Nabii Ibrahim, wale waasi wa Nabii Ibrahim walikuwa wakiabudu masanamu, bimaana wanaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu, hawamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo wao Nabii Ibrahim wakatangaza msimamo, lakini wakati huo kiongozi mkubwa wa wale watu ni baba yake mzazi na Nabii Ibrahim ambaye alijulikana kwa jina la Azar. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam na wafuasi wake wakasema kwamba sisi hatuko na ninyi na hayo mnayoyaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu anaendelea kutusimulia habari ambazo zilizokuwepo enzi hizo, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anajua hizi habari, lakini Qur'ani imekuja kueleza vitu ambavyo vilivyotokea, kuthibitisha kwamba kweli haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ukiangalia enzi za Nabii Ibrahim ni miaka mingi imepita, manabii wengi wamepita, lakini Mwenyezi Mungu akachagua kunyofoa yale matukio ambayo yaliyotokea wakati wa Nabii Ibrahim. Na leo hii ndugu zangu katika imani, tunayasoma matukio haya kana kwamba sisi tulikuwepo wakati huo. Na hii ndugu zangu katika imani ni dalili na alama inayoonyesha ukweli wa utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ukweli wa Qur'ani iliyoshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia msisahau kwamba Qur'ani hii imeshuka kwa mtu asiyejua kusoma na kuandika. Kwa hiyo vitu hivi atakuwa amevijua vipi? Kwa hiyo ni elimu ya ghaibu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani na kutufahamisha ili tuweze kujua mambo ambayo yaliyopita sisi hatukuyaona, babu zetu hawakuyaona, wala shangazi zetu hawakuyaona, lakini yamekuja kuelezwa na kitabu hiki cha Qur'ani ambacho tunakizungumza. Kwa hiyo ni tunu kubwa, ni zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu katuzawadia ya ilmu ya kuyajua yale yaliyopita na kujua hali za watu waliokuwepo enzi hizo ambazo sisi tulikuwa hata hatutajwi, hatujulikani kama tutakuja. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akasema kafarna bikum, tumewakufuru, tumewapinga, hatuwaamini na hatukiri hayo mnayoyafanya ya kuabudu masanamu. Kafarna bikum wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha, lakini pia mkae mkijua kwamba sisi tunadhihirisha uadui baina yenu na nyie. Na hii ndugu zangu ni njia ambayo hata Qur'ani imekuja kuidhihirisha kwa makafiri pale ambapo Mwenyezi Mungu alipomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Suratul Kafirina, katika sura ambazo tutakazokuja kuzitafsiri. Suratul Kafiruna imetaja msimamo kama huu wa Nabii Ibrahim alayhi salam pale aliposema lakum dinukum waliya din, kila mmoja akae kivyake. Wewe una dini yako, fuata dini yako, usinilazimishe mimi kufuata hayo unayoyafuata wewe, na mimi nina dini yangu, nafuata dini yangu, sitakulazimisha wewe kufuata. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akasema wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdha, na uadui utadhihiri baina yenu nyinyi na sisi kutokana na hayo mambo ya kikafiri mnayoyafanya ya kuyaabudu na kuyaomba masanamu. Kisha ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusimulia maneno aliyosema Nabii Ibrahimu na ndugu zake, akawaambia hata tu'minu billahi wahda, huu adui utakatika na utakwisha pindi mtakapomwamini Mwenyezi Mungu mtukufu peke yake, mtakapokuwa na tauhidi ya la ilaha illa Allah na mkamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, mkaacha ibada za kuabudu masanamu, hapo sasa tutakuwa pamoja. Na hii ndio manhaji ya Kiislamu inayotakiwa. Una ndugu yako si Muislamu, una baba yako si Muislamu, una mama yako si Muislamu, una shangazi zako si Waislamu, unatakiwa msimamo wako wa Kiislamu uweke wazi, uambie jamani, nyie si Waislamu, lakini pia tutabaki kuwa ni ndugu, ni binadamu tu, lakini si katika kuingiliana au kulazimishana au kutenzana nguvu kuingia katika mambo ambayo hayatuhusu. Mathalan mfano kama yanayotokea katika familia ambazo zina mchanganyiko wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika masherehe. Mnaweza mkaona jambo la ajabu sana Waislamu. Familia ambazo zina mchanganyiko, zinapotokea sherehe, yanaletwa matarumbeta, wanaletwa mapadri, zinaletwa, kunakuwa kuna misa za kuabudu. Sasa wakati huo sasa kuna familia ambazo ni za Kiislamu haziruhusiwi kwenda kwenye sherehe kama hizo. Lakini kulingana na mambo yalivyo, Muislamu anapoacha kwenda kwa ndugu yake, labda shangazi yake, sijui kuna harusi, kuna matarumbeta, kuna misa za ibada ya misalaba, anapoacha kwenda anajengewa chuki. Umeona sasa fulani hakwenda kwenye kadha, sijui hakufanyaje. Uislamu wake ndugu zangu haumtaki aende kule, kwa sababu kuna shirki ndani yake, kuna ukafiri ndani yake, lakini pia taratibu za dini yake hazimruhusu kufanya vile, na akienda anapata dhambi, kwa sababu la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq. Huwezi kumtii kiumbe katika kumwasi Allah. Unakwenda pale alafu anasema kwa jina la Mwana la Roho Mtakatifu sijui na nini na vitu gani, alafu naona kabisa mtu anakwenda anainamia msalaba. Huu ni ukafiri wa Uislamu, na sherehe kama hizi katika Uislamu hazipo. Kwa hiyo watu ni kuheshimu dini. Wewe ni Muislamu, kaa na mambo yako na ibada zako unazozifanya.
Bali Uislamu unakataza mtu kushindikiza jeneza la mtu si Muislamu. Uislamu unakataza, sio kushindikiza. Kuna Waislamu wengine wanaenda mpaka kanisani, kisa aliyekufa ni baba yake, au kisa aliyekufa ni mama yake, au kisa aliyekufa ni shangazi yake, ni dada yake, anakwenda kwenye misa kanisani. Misa maana yake ni ibada. Ibada ya nani? Ya kumwabudu Roho Mtakatifu. Ibada ya nani? Ya kuabudu msalaba. Ibada ya nani? Ya kumwabudu Yesu. Na huu ni ukafiri na ni ushirikina mkubwa, na mtu anaweza akatoka katika Uislamu katika hilo. Ndio maana tukasema katika masharti, ndugu zangu katika imani, Muislamu unatakiwa uijue dini yako, na katika kuijua dini yako ni kufuatilia vipindi kama hivi ili viweze vikutoe lile giza uliokuwa nalo uwe katika nuru. Ndugu zangu katika imani, kwa hiyo Nabii Ibrahim akatangaza kabisa, akasema iwapo mtamwamini Mwenyezi Mungu mkawa ni Waislamu tutashirikiana pamoja, lakini kama hamkuwa ni Waislamu mkakufuru mkaendelea kuabudu masanamu, basi sisi tutadhihirisha uadui baina yenu. Ya kufanyiana kazi na kusaidiana ni mambo ya biashara na vitu vingine, na Uislamu umeruhusu. Uislamu umeruhusu kutaamali na mtu ambaye si Muislamu katika mambo ya kawaida ya kimaisha tu. Ya kimaisha maana yake kuuza, kununua. Sasa kwenda kwake anauza dagaa ukanunua, anauza samaki ukanunua. Kukopeshana, bwana nikopeshe na kadha kadha kadha, ukamkopesha mtu si Muislamu. Haya, pengine huyo si Muislamu, ni fundi mzuri kabisa na ni mwaminifu, ana utaalamu na unamhitaji kwenye kazi, inajuzu kumchukua akakufanyia kazi, wala hamna tatizo. Lakini katika masala yanayoambatana na itikadi na dini hairuhusiwi kabisa, ndugu zangu katika imani. Na hiyo Waislamu walijue. Tunazungumza haya kwa sababu ni mambo ambayo watu wanakosea sana katika kuyafanya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutusimulia matukio ambayo yaliyotokea wakati wa Nabii Ibrahim. Kisha akasema illa qaula Ibrahima liabihi, isipokuwa kauli ya Ibrahimu aliyosema kumwambia baba yake, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha, wama amliku laka min Allahi min shay'in, na mimi similiki chochote kwako wewe cha kukunufaisha isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Yani Nabii Ibrahim anamwambia babake, mimi nitakuombea dua, lakini kaa ukijua dua yangu sio kwamba wewe ndio unasalimika, kwa sababu yote anayamiliki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama amliku laka min Allahi min shay'in. Akisha akasema rabbana alayka tawakkalna. Nabii Ibrahim akasema, ewe Mwenyezi Mungu, katika msimamo huu tumetegemea kwako wewe, tunategemea kwako wewe. Wa ilaika anabna, na kwako wewe ndiko tunaponyenyekea. Wa ilaika almasir, na kwako wewe ndio mafikio yetu. Ndugu zangu katika imani, kuhusiana na hii kauli ya Nabii Ibrahim ya kumwombea baba yake, wanachuoni, shekhe wetu hapa ameweka taaliq muhimu sana. Maanake mtu asije kusema unaona sasa Nabii Ibrahim alimwombea dua baba yake na wakati ni kafiri. Sasa itakuwa maneno haya yaliyozungumzwa juu aliyotangaza Nabii Ibrahim kumfanyia uadui baba yake yanapingana na hii kauli, lakini hakuna maneno haya hayapingani na yako sawa na wala hayana tatizo. Shekhe anasema illa qaula Ibrahima liabihi, isipokuwa ile kauli ya Ibrahim kumwambia baba yake, la astaghfiranna laka, nitakuombea msamaha. La astaghfiranna laka. Aya anasema qad kana lakum uswatun hasanatun fi kulli maqalati Ibrahim, hakika nyinyi ummat Muhammad mmekuwa ni kigizo chema katika maneno yote aliyosema Nabii Ibrahim. Illa qaulahu li Ibrahim, anasema sasa isipokuwa haya maneno, isipokuwa kauli ya Ibrahim, manake sio kiigizo chenu, msiifuate hiyo kauli. Kwa nini? Asikiliza vizuri. Illa qaulahu li abihi, isipokuwa kauli ya Nabii Ibrahim kwenu ninyi msio kiigizo. Mwenyezi Mungu anakataa, anasema tusifuate kauli ya Nabii Ibrahim aliyomwombea dua baba yake. Kwa nini? Angalia hapa, fala tataasau bihi, msifuate hii kauli. Fatastaghfiru lilmushrikina, ikiwa ni sababu ya nyinyi kuwa mnawaombea washirikina, eti kisa kwa sababu Nabii Ibrahimu aliwaombea washirikina. Kwa nini? Bado shekhe anatiririka. Kisha akasema fa innahu, hakika yeye Ibrahim, fa innahu, hakika yeye Ibrahim kana an mawaddatin wa'adaha iyyahu, kana an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Nabii Ibrahim alikuwa amemwahidi baba yake kwamba atazidi kumwombea msamaha. Yani Nabii Ibrahim katika kuishi baada ya kuwa anafanya dawa na hajui kwamba baba yake amezama katika ushirikina, Nabii Ibrahim aliahidi kwamba atamwombea dua baba yake. Kisha Mwenyezi Mungu Ameitaja hiyo ahadi katika aya nyingine akasema, falamma tabayyana lahu, zama Nabii Ibrahimu ilivyombainikia. Angalia aya ya Qur'ani inavyotafsiri Qur'ani nyingine. Falamma tabayyana lahu, zama ilipombainikia, annahu, ya kwamba babake Ibrahimu aduwwun lillah, ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarraa minhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tabarraa minhu, na Ibrahim alayhi salam alijitenga na kuwa mbali na baba yake. Kwa hiyo ile dua yenyewe pia hakumuombea Nabii Ibrahim. Si tumeelewana na haya maneno? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema kwamba nyie Nabii Ibrahim ni kiigizo chenu, kwa sababu alitangaza uadui yeye na watu wake kwa baba yake na watu wake, yani wafuasi wa baba yake wanaoabudu masanamu, isipokuwa kauli ya Ibrahimu aliyoahidi kwamba atamuombea baba yake. Kisha Mwenyezi Mungu akataja sasa ile ilikuwa ni ahadi ambayo Nabii Ibrahim alimwahidi baba yake kuwa atamuombea. Baada ya kuwa alimwahidi kuwa atamuombea, Nabii Ibrahim baada ya kujua kwamba baba yake ni adui mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabarraa minhu, alijiepusha na akajitenga mbali. Wama amliku laka min Allahi min shay'in, ay wama adfau anka, yani siwezi kukuziwia, an adhabi llahi shay'an, na adhabu ya Mwenyezi Mungu kwa chochote siwezi kukuziwia. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema wama amliku laka min Allahi min shay rabbana la taj'alna fitnatan lilkafirin, kwamba Mwenyezi Mungu usitufanye kuwa ni fitna kwa makafiri. Hii aya ni kipande cha aya ambayo ni ya 4 inayosema rabbana la taj'alna fitnatan lilkafirina, Mwenyezi Mungu usitujalie kuwa ni fitna kwa hao makafiri. Waghfir lana, na Mwenyezi Mungu tusamehe sisi. Rabbana, Mola wetu, innaka antal azizul hakim, hakika wewe ni azizu, ni mwenye nguvu, lakini hakimu ni mwenye kuweka kila kitu mahala pake. Hikma maana yake ni kuweka kitu mahala pake. Aya hii shekhe kaizungumza, kaitafsiri akasema, qala Mujahid, amesema Mujahid, la tuadhibna biaidihim, ewe Mwenyezi Mungu usituadhibu kwa sababu ya vitendo vya hawa makafiri wanaoabudu masanamu. Wala biadhabi min indika, wala biadhabin min indika, wala tusiadhibu pia kwa adhabu ambayo inayotokana na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayaqulu, wakasema, lau kana haulai ala haqqin ma asabahum hadha, yani bimaana ikiwa kama Mwenyezi Mungu atateremsha adhabu akawaadhibu watu wa Nabii Ibrahim kwa sababu ya matendo ya hawa makafiri ambao wakiwemo baba yake na Nabii Ibrahim, watu watasema unaona sasa hawa hawako katika haki, kwa sababu kama wangekuwa kwenye haki wasingeadhibiwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kiufupi tukiangalia hizi aya tunakuta kwamba zina mafungamano makubwa sana na aya zilizopita zilizokuwa zikizungumza kisa kilichotokea baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na sahaba wake Hatib bin Abi Balta. Baada ya kuwa Hatib bin Abi Balta alituma ujumbe kule Maka kwenda kuwajulisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kwenda kuwapiga vita makafiri, kwa hiyo familia yake iwe makini, iwe na tahadhari. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya ya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda kamuwahi yule mwanamke amepeleka taarifa mbaya kwa Waislamu. Kwa hiyo baada ya ile barua kurudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa na sahaba akamweleza kwa nini umefanya hivi. Kama tulivyosoma kwamba sahaba akajitetea kwamba mimi nina ndugu zangu kule ni madhaifu, hawana wa kuwasaidia, kwa hiyo najua kwamba watapata adhabu, lakini nimeamua tu kuwatumia ili kuwaonea huruma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja sasa kisa kikubwa zaidi kutokea katika enzi za Nabii Ibrahim kinachofanana na hicho. Akasema hata Nabii Ibrahim alimfanyia uadui baba yake, na wakati ni mzazi wake wa kumzaa, akatangaza vita na baba yake kwamba hataweza kuwa naye mpaka atakapoamini. Kwa hiyo ndani ya aya hizi ndugu zangu katika imani, kwa ufupi tunajifunza mambo mengi. Jambo la kwanza kabisa tunajifunza kwamba tusiwapende wala kuwashajiisha wala kuwapongeza makafiri katika sherehe zao kwanza, wala kufuata nyayo zao katika ukafiri wanaofanya. Lakini pia tunajifunza kwamba kafiri ni jukumu letu kumlingania aingie katika Uislamu.
Lakini pia tunajifunza kwamba mambo yanayoambatana na dini hakuna kuangalia mzazi, mama wala baba wala yoyote, kwa sababu ile ni haki ya mwanadamu baina yake yeye na Mola wake, na hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika tulizungumza tumesema kwamba mtu anapotaka kusilimu basi haiangaliwi radhi ya baba yake wala mama yake, yeye anasilimu tu, na hizi laana zitakazotoka kwa baba kwa sababu ya kusilimu mtoto wake hazitamdhuru chochote. Na hii ndugu yangu katika imani ni min mahasini dini lislami, ni katika mambo mazuri ya Uislamu. Tuishie hapa ndugu zangu katika imani, lakini usibanduke katika TV yako. Tumombe Mwenyezi Mungu ayathibitishe haya katika nafsi zetu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali nambari 13. Kwa nini Nabii Ibrahim alijitenga na baba yake? Kwa nini Nabii Ibrahim alijitenga na baba yake? Moja, alimkataza kuoa. Mbili, alimnyima chakula. Tatu, baba yake alikuwa mshirikina akiabudu masanamu.